Mfumo ambao Simba wanaenda kusaidika sana katika mfumo huo ni double striker, ambao ukimtumia Ateba unamtumia pia na Steven Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Yanga lazima atachanganyikiwa kwa sababu hiyo kauli ya kwamba unajenga timu inaweza ikawadhoofisha Simba. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanaenda kufanya kitu kikubwa sana endapo tu wakizingatia vitu vinne kwenye psychology. Mimi naona Simba huenda wakaibuka na matokeo mazuri sana katika mchezo huo. Nina fakti sababu kadhaa ambazo naweza nikazieleza juu ya kile ambacho kifanya. Lakini unapomtumia mtu kama Steven Mukwala Desa, yeye Desa yeye atakusaidia kitu kimoja, manake hata kienda chini kwenda kusaidia na spidi kubwa sana ya kukimbia kwenye maeneo. Kwa maana kwa upande wa Yanga wataenda kuchanganyikiwa katika eneo la mikimbio ya Steven Mukwala, licha ya kwamba kipindi cha nyuma alionekana kwamba akiwa na makosa mengi ya kutokuwa na utulivu ndani ya boksi, lakini naamini kwa hat-trick ambayo ameipata dhidi ya Coastal Union inaenda kurudisha umakini wake hasa anapokuwa katika lango la timu pinzani. Lakini tarehe 8 ni dabi ya Kariakoo, na kwenye dabi ya Kariakoo kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvizungumze kuelekea katika mchezo huo. Lazima tujue kabisa mchezo una hadhi ya aina gani tunapoizungumzia Yanga ambayo imefunga Simba mara 4 mfululizo, na tunapozungumzia Simba ambayo ina deni la kuweza kulipa mbele ya Yanga, ni swala ambalo lina uzito ndani yake. Lakini pia tunazungumzia ukiachana na mara 4 mfululizo, lakini tunazungumzia kocha Fadlu Davids ambaye kacheza michezo miwili na huu utakuwa ni mchezo wa tatu. Kwa hiyo atakuwa ni kocha ambaye atakuwa naye amefungwa michezo mitatu mfululizo endapo kama mchezo wa Jumamosi Simba atafungwa. Mimi naona Simba huenda wakaibuka na matokeo mazuri sana katika mchezo huo. Nina fakti sababu kadhaa ambazo naweza nikazieleza juu ya kile ambacho kifanya endapo kama mwalimu wa Simba ataenda kukifanya hiki ambacho nakisema. Najua kocha wa Yanga yuko katika sehemu ya kuisoma Simba na anaamini sana katika swala zima la research. Anaamini sana swala zima la kuona timu inayocheza akaicheze kama ambavyo ameweza kuona. Lakini atakuwa ameona Simba katika michezo kadhaa ambayo imepita wakati akiwa kocha mkuu wa Yanga. Atakuwa ameona mchezo ambao Simba alicheza na Fountain. Baadaye Simba akaenda kucheza na Namungo na baadaye Simba akaenda kucheza na Coastal Union. Ni michezo mitatu ambayo kocha wa Yanga atakuwa ameifuatilia kwa maana Simba. Lakini kitu ambacho ninajua Fadlu Davids yeye kaifuatilia Yanga kwa kitambo kikubwa sana kirefu, ambapo naamini kabisa anajua uimara wa Yanga, uhatari wake uko sehemu gani, tofauti na kocha wa Yanga kujua Simba wanacheza kwa kiwango gani, hasa kuifuatilia jinsi ambavyo Simba inakuwa inacheza. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba wana nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini ushindi wowote ambao Simba ataupata unatokana na uwezo wa kuamua kwa kocha wao Fadlu Davids. Kama atashindwa kwenye mchezo huo kwa maana ya kuifunga Yanga, manake atakuwa ameshindwa kabisa katika michezo mitatu kuifunga Yanga. Sasa ni kitu gani ambacho nataka kukisema? Ni namna ambavyo Fadlu Davids mwenyewe ataenda kuapproach game. Cha kwanza ni namna ambavyo ataenda kuwatumia wachezaji wake kwenda katika kuikabili Yanga. Yanga ambayo inatisha, Yanga ambayo wakati wote lazima inaogofya. Sasa Simba ni namna gani wanaweza kaenda? Kama ambavyo nimesema, baadhi ya michezo ambavyo kocha wa Yanga kaiangalia Simba na anaona ubora wa Simba, lakini mchezo ambao utaenda kumchanganya sana kocha wa Yanga ni mchezo kati ya Simba na Coastal Union ambao ulicheza pale Arusha. Ule utakuwa umemchanganya sana. Atajua pengine wachezaji ambao wataenda kutumika katika mchezo ujao ni wale ambao wako pale. Pengine wasaidizi wake wanaweza kumsaidia kwamba quality ya wachezaji na kikosi chao ni hiki. Lakini naangalia faida ambayo Simba ataenda kuipata hasa katika mchezo unaofuata. Mimi binafsi ninaona Simba anaweza kushinda kwa namna ambavyo approach ya mwalimu atakaye kuitumia. Kama atatumia mfumo ule ule ambao alikuwa anautumia Simba kuikabili Yanga, kwa maana ya kumtumia Ateba kama central striker, mshambuliaji wa mwisho wa Simba, manake wanaenda kufeli. Yanga washamsoma Ateba Katika mchezo uliopita waliona madhaifu yake na uimara wake, walidhibiti kila sehemu, licha ya kwamba alikosa goli la mwanzo kabisa, lakini hakuonyesha tena uhatari wowote baadaye. Maana yake wachezaji wa Yanga wanamjua Ateba mikimbio yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini Simba, mimi jinsi ambavyo naona wanaweza kaibuka na ushindi huo, sawa eh? Licha ya kwamba Simba wana pressure kubwa sana, lakini sehemu ambapo Simba naona wanaweza kwenda kuwini mchezo huo ni pale ambapo mwalimu ataenda na mfumo wa 4-4-2, kwa maana ya kwamba pale juu wakae mastreka wawili. Mastreka wawili namzungumzia Ateba na Steven Mukwala. Ni namna gani ambavyo wanataka cheza? Leonel Ateba ni mshambuliaji ambaye ana link up na timu sana, kwa maana anaweza kashuka chini kupokea mpira, akatoa nafasi, akatoa pasi, akaingia kwenye boksi. Ingawaje huwa anaingia kwenye box kwa kuchelewa na kutokuwa na mikimbio sahihi, lakini unapomtumia mtu kama Steven Mukwala Desa, yeye atakusaidia kitu kimoja, manake hata akienda chini kwenda kusaidia na spidi kubwa sana ya kukimbia kwenye maeneo. Kwa maana kwa upande wa Yanga wataenda kuchanganyikiwa katika eneo la mikimbio ya Steven Mukwala, licha ya kwamba kipindi cha nyuma alionekana kwamba akiwa na makosa mengi ya kutokuwa na utulivu ndani ya boksi, lakini naamini kwa hat-trick ambayo ameipata dhidi ya Coastal Union inaenda kurudisha umakini wake hasa anapokuwa katika lango la timu pinzani. Lakini pia Simba atanufaika na hat-trick ambayo aliipata kwa namna moja kwamba Yanga watakuwa na papara, watakuwa na hofu, watakuwa na namna ile ambayo itawafanya wawe makini sana kumfuata Steven Mukwala. Nakiri kabisa kwamba Fadlu Davids katika michezo kadhaa iliyopita mingi sana ambayo kaitumia, alikuwa anatumia mshambuliaji mmoja Ateba, na kama akamtumia Mukwala naye alikuwa ni mmoja, manake hata kama alikuwa anapishana walikuwa anapishana, akitoka Ateba anaingia Mukwala. Sasa akienda kutumia mfumo wa mastreka wawili, Yanga wataenda kupata shida kubwa sana, kwa sababu naamini Kapombe na Zimbwe watakuwa wanaongeza namba ya kushambulia mbele, lakini katikati pale kukiwa na viungo wengine wawili ambao wataenda kusaidia kudhibiti mashambulizi ya timu ya Yanga kwa maana kama mtu kama Kagoma, Ngoma watakuwa na double pivot ambayo itakuwepo pale, itakuwa imesaidia kuimarisha sehemu ya kati. Lakini pembeni watu ambao wataenda kuongeza namba, na maanisha Kapombe na Zimbwe, kama watapewa nafasi hao wataenda kuwa sehemu ya ushambuliaji kusaidia mashambulizi katikati. Lakini nini ambacho unaweza kukiona ni kama ambavyo nimezungumza kwa upande wa Yanga, tayari washaona mikimbio ya Charles Ahoua, madhara yake ni wapi ambapo yeye anaweza kadhibitiwa. Sasa kwa Leonel Ateba Mbida, kutokana na nguvu anayotumia, uwezo wa kukaa kwenye nafasi na maeneo mengine kama hayo, kwenda kulink up na timu inaenda kuwasaidia Simba. Lakini mikimbio ya Mukwala kwenye boksi itafanya hata Yanga wenyewe wasiende kwa idadi kubwa kwenda kushambulia mbele, kitu ambacho kitasaidia hata uhatari wa Yanga kwenye safu ya ushambuliaji kutokuwa na namba kubwa sana. Wanasema loaded, hakutakuwa na namba kubwa sana ya kuendekea kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids ndiye ambaye ana maamuzi ya kwenda kupanga kikosi cha mwisho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na namna gani akawawini Simba ni namna ambavyo mwenyewe anaweza kuweza kuamua, lakini pia pressure ni kubwa sana ndani ya Simba kuliko ndani ya Yanga. Kwa hiyo namna ya kutuliza pressure na kuamua, inawezekana kwa muda huu ambao tunazungumza, anawezekana kwenye viwanja vya mazoezi anajaribu kutafuta mbinu ya kwenda kuwafunga Yanga, akienda kumtumia striker mmoja ambaye wamemzoea. Mimi naamini kwamba hata kama ataenda kumweka striker mmoja, basi atakuwa ni Ateba ambaye katika michezo kadhaa kacheza, lakini utamwachaje? Utampaje nafasi Ateba? Utamwacha mchezaji ambaye kakupa hat-trick katika mchezo uliopita? Ina maana lazima aamue kwamba momentum ambayo yuko nayo sasa hivi kwa maana ya Steven Mukwala inahitajika kuwepo uwanjani, kwa sababu anaweza kukusaidia kuwapa hofu wapinzani, lakini yeye mwenyewe atakuwa na determination kubwa sana ya kwenda kuingia kwenye boksi na kukua na manake kwa sasa hivi ana desire kubwa sana ya kwenda kuingiza mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo naamini Fadlu Davids mwenyewe kama ataamua kwenda kushindana na Yanga Kwa maana ya kwamba kuwaondoa Yanga kwenye mfumo wao ambao wanauamini kwamba atakayetumika katika mchezo huu atakuwa ni Ateba. Akiingiza double striker, Yanga lazima watapoteana, lazima wataona namna ya kuswitch mambo mengine ili vitu vingine vije vikaharibika. Kwa maana Ateba anaweza katumika kama namba 10, alafu Steven Mukwala akatumika kama namba 9, ambaye yeye kwa sababu anakimbia sana na anatafuta sana maeneo ya box, itawasaidia Simba kuwa mbele kule na ukatili mkubwa katika eneo la ushambuliaji. Maana yake ni kwamba 4-4-2 kwa upande wa Simba itawasaidia sana kwenda kupata matokeo mbele ya Yanga. Maana yake ni aibu kubwa sana kama Simba wataenda kupasuka mara ya 5 mfululizo. Lakini pia Simba kama wataenda kutoka sare, ina maana kwamba bado Yanga wanaingia kwenye ndoto ya ubingwa kwa asilimia nyingi zaidi, kwa sababu bado Yanga atakuwa na pointi moja zaidi ya Simba. Kitu ambacho Simba anataka kukifanya ni kuhakikisha wanapeleka mashambulizi ya kwenda kuibuka na ushindi. Watatusamee tu Yanga ni kwa sababu nimeenda kuwashauri Simba, lakini nitarudi hapa pia kuwashauri Yanga ili waweze kuwa outshine Simba. Nini wakifanye? Kwa outshine Simba kinahitajika kitu kimoja tu kwa upande wa Yanga ambacho nitakuja kukizungumza. Lakini kwa upande wa Simba sasa hivi wanatakiwa kwanza waangalie mfumo ambao Yanga wameuzoea wanautoa, kwa sababu Yanga watakuwa wanaenda kuangalia Simba uchezaji wa Ateba, wataangalia mfumo wa kucheza kwenye striker moja, wataangalia jinsi gani ambao wao watakuwa bora uwanjani. Sasa kocha Fadlu Davids ili aweze kukiepuka kikombe hiki, naamini kabisa mazingira ambayo iko nayo sasa hivi ni ya hatari, kwa sababu naamini timu za Kariakoo wataenda kupiga mahesabu, kwa maana ya Simba watapiga mahesabu. Mechi ya kwanza ulikuwa mgeni, ndio ulifungwa kwenye ngao ya jamii. Mechi ya pili kwenye ligi umefungwa na Yanga. Mechi ya tatu umefungwa tena. Simba sidhani kama atakuwa na uvumilivu wa kumvumilia kocha Fadlu Davids, hata kama anasema anakijenga kikosi na wanasimba wamekubaliana na hiyo hali, sidhani kama watakubaliana na kufungwa na Yanga kwa kocha mmoja mara tatu mfululizo. Lakini kama Simba kama timu kufungwa mara tano mfululizo kitakuwa ni kitu ambacho wanasimba hawatakubaliana nacho. Sasa Fadlu Davids ili aweze kuondokana na kikombe hiki kimwepuke, ni kubadilisha mfumo ambao Simba wameuzoea. Mfumo ambao Simba wanaenda kusaidika sana katika mfumo huo ni double striker, ambao ukimtumia Ateba unamtumia pia na Steven Mukwala kwenye eneo la ushambuliaji. Yanga lazima atachanganyikiwa kwa sababu hawajazoea mfumo huo, na lazima wape majukumu mawinga, mabeki kwa sehemu ya kuongeza idadi ya washambuliaji katika eneo. Mpunguze pale katikati mtu kama Aua kae pembeni asubiri pale ambapo game itakuwa limeenda tofauti, ndipo unaweza kumuingiza, lakini kipaumbele kiwe ni namna ya kwenda kuwa na magoli ambayo ya uhakika kwa Simba ni kuwa na double striker. Lakini mpe majukumu Ateba arudi kama namba 10 ambayo itakuwa na link up kama link up zingine, lakini yeye awe na uwezo wa kumpa nafasi zaidi Steven Mukwala awe na uwezo wa kumpa, kwa maana Ateba nampa Steven Mukwala Desa, Desa aweze kufanya shughuli zake za mikimbio. Hii mikimbio naamini itaenda kuwachanganya sana Yanga na mwisho wa siku Simba ataenda kunufaika. Lakini akienda katika mfumo wa ule ule ambao waliuzoea, ambao Yanga wanaenda kutumia kama case study, wanaangalia wapi kuna madhaifu, tukimbie kwa kiasi gani, naamini Simba anaweza kupata dhahama nyingine. Lakini kocha Fadlu Davids kama naye hataenda kuwasoma vizuri Simba, maana yake kuenda kuwasoma vizuri Yanga, maana yake anajihatarishia kibarua chake. Naamini upande wa Simba hawatokubali tena. Kuna watu nimekutana nao wanasema kocha akishindwa kuifunga Yanga tunaomba kazi yake ya kufundisha Simba iishie hapo, maana itakuwa ni fedhea mara tano mfululizo. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona uwezekano mkubwa wa Simba kuifunga Yanga upo, lakini Simba wenyewe lazima wakaifanyie kazi kweli kweli upande wa Yanga. Na Yanga kama ambavyo mnafahamu, upande kuanzia upande wa backline, viungo, ushambuliaji wamekamilika kila sehemu. Na Simba ili kwenda kuifunga Yanga lazima wakimbie, wafanye maamuzi sahihi zaidi kuzidi Yanga, na hicho kinawezekana mwalimu akikifanyia kazi. Wanasema kwenye swala la psychology kuna vitu vinne huwa ambavyo vinakuwa vinafanyika, hasa kwa kocha akivifanyia kazi hivyo ni rahisi sana kuweza kupata matokeo na wachezaji kujituma zaidi. Kitu cha kwanza ni kujiamini, confidence. Umeelewa? Kitu cha kwanza ni confidence. Cha pili ni control, ambayo kocha Fadlu Davids akienda kufanya control wachezaji na kila mmoja ajue nikipewa jukumu hili nataka ukafanye jambo hili, ninaamini ataenda kufanya hivyo. Kitu cha tatu ni concentration. Concentration lazima wachezaji waandaliwe, yani kwamba tunahitaji kitu gani, na waambiwe kabisa, wakazingatie sana kuhusiana na hii dabi kwamba ina umuhimu sana kwa upande wao. Kitu cha nne ni commitment, ambazo kwenye masuala ya psychology wanasema ni wanasema four C's in psychology, ambayo inazungumzia sana kwenye sports four C's au football four C's, yani S kwa maana ya vitu vinne ambavyo vipo katika mpira miguu katika psychology. Ndivyo hivyo, lazima kocha awape kujiamini kila mchezaji ambaye atapewa nafasi, aambiwe, aandaliwe kisaikolojia, lakini pia commitment ya wachezaji wa Simba. Cha tatu lazima kuwepo na control ya mwalimu, sawa? Control hapo inazungumzia mamlaka yake na kuambia wa dressing room kwamba bwana, tunataka hiki, tunataka hiki, yani kila mmoja apokee ujumbe kutoka kwa mwalimu, si ndio? Kujiamini, lazima wajiamini kwamba tunaenda kufanya hivi. Hofu ya kuihofia Yanga kwa sababu Yanga ishaye kuwafunga goli 5 na imekuwa na mwendelezo wa kuwafunga mara ngapi mfululizo, mara 4, lakini hiyo inaweza ikaondolewa na mwalimu. Kikubwa zaidi ni kwenda kuamini kwamba wanaweza kupata matokeo Simba katika hizo psychological 4. Wakiondoa kitu hofu, wakawa na confidence, Yanga inaweza kafungika. Kama watakuwa na commitment kwa kila mchezaji, yani asitegee kama tairi la nyuma kwenye gari, yani matairi yote yawe sambamba, kama matairi yale ya mbele yote yameungana na kimbia kwa pamoja, basi na naamini kabisa kila mmoja akitimiza majukumu yake kwa Simba, Yanga inawezekana akapoteza kwenye mchezo. Na wajue kabisa kama wanaotaka ubingwa Simba lazima wajitume sana. Kwa hiyo ukianza kwa upande wa Simba, Simba wanahitaji zaidi kujituma zaidi ya Yanga, na kila mmoja fahamu ndani ya Yanga kwamba Yanga ni timu nzuri, ni timu ambayo ina quality. Sasa katika hizo quality hata mwalimu mwenyewe kuna interview moja aishaye kuzungumza kwamba yeye anajenga timu, anajenga kikosi. Aishaye kumtaja mtu kama Ziki, kama Pacome, sio wachezaji ambao unaweza kusema ni wapya, lakini yeye anasema kwamba anajenga. Lakini katika kujenga huko awaaminishe kwamba mmeshakomaa. Hiyo kauli ya kwamba unajenga timu inaweza ikawadhoofisha Simba. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanaenda kufanya kitu kikubwa sana endapo tu wakizingatia vitu vinne kwenye psychology: kujiamini, mwalimu akacontrol kila kitu, wakawa na uzingativu zaidi, lakini wakiwa na commitment. Hivyo tu wanaenda kufanya kitu ambacho kinaenda kuleta matokeo. Lakini mwalimu mwenyewe asiende katika mfumo ule ule ambao Yanga ameuzoea kwamba ataanza Ateba, atafanya nani? Double striker. Mimi naamini akianzisha double striker Yanga wanaenda kufungwa. Kwa hiyo Fadlu Davids akianzisha double striker, kwa maana Mpanzu akiwepo Mpanzu, Kibu Dennis, lakini pale mbele watu wawili naamini wakiongezeka, Ateba pamoja na Steven Mukwala ambao ni double striker. Sasa ninaamini Yanga wanaenda kupata shida. Pengine unaweza ukasema mzani unaweza kukaa sawa na Simba inawezekana akafanya vizuri zaidi kwa sababu ya uhatari aliyokuwa nao Kibu Dennis, lakini Mpanzu katika maeneo mengine hautaona kwa maana ya washambuliaji mabeki wa Yanga au Simba, kwa maana mabeki wa Yanga pande wa kulia na kushoto wakisogea mbele kwa kuhofia uwezo wa Mpanzu na uwezo wa Kibu Dennis, si ndio? Kwa hiyo ushauri huo kwa upande wa Simba naamini wanaenda kufuta uteja. Nasema hivi, Simba wanaenda kufuta uteja mbele ya Yanga kutokana na kile kitu ambacho kimefanyika, lakini lazima mwalimu Fadlu Davids lazima azingatie yule mchezaji ambaye amekupa hat-trick astahili kukaa pembeni. Inatakiwa sasa hivi apply kitu kinaitwa double striker. Ateba pamoja na Steven Mukwala waanze. Naamini tutaona game kali na nzuri, na Simba nao wakijinasua kwenye fedhea na aibu ambao washawahi kuipata.